Ebana, mambo vipi mfanyabiashara? Leo nataka nikuonyeshe namna gani wanufaika wa ERP SmartBiashara wanavyoweza kurekodi mauzo yao kirahisi sana kwa kutumia mfumo wetu. Na sehemu ya kwanza wanaoenda ni sehemu inaitwa POS. Kama hapo unavyoona sijafanya mauzo yoyote, ni zero. So wanakuja kwenye POS. Sawa? Wana click POS, wa click POS itatoka dashboard kama hii. Labda mteja kaja anataka sausage, unaandika pale sausage. Ukiandika sawa, ina search inakuja sausage ngapi? Moja, au labda anataka mbili, inabidi alipe 18,000. Akibonyeza cash ashafanya mauzo, sawa, mauzo ya shilingi 18,000. Alafu baadaye labda useme mtu mwingine anataka iPhone, kaja mteja labda anataka iPhone, atabonyeza pale labda iPhone kama unayo kwenye biashara yako. Kumbuka hivi vitu labda anataka mbili, inabidi alipe milioni 10 na laki mbili. Kwa hiyo kama amemaliza una cash. Sawa, na ukicash hapo unakuwa umeweza kufanya mauzo. Kwa hiyo unafanya mauzo kirahisi sana, una search na vitu vinakuja. Inawezekana hutaki kusearch, unataka kubonyeza tu. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa labda ukabonyeza, mteja labda anataka Blue Band, sawa, akataka labda na sausage, sawa, na hapo naweka quantity labda akataka mbili, akataka hii ngapi. Kwa hiyo inabidi kwenye mbili itabidi 3,390 au 18,000 kulingana na bei ambayo umeweka. Kwa hiyo jumla inabidi alipe shilingi 21,390, labda ashakulipa, unabonyeza cash. Ikatokea kuna mteja kanunua kitu kwa mkopo, ni lazima uweze kumnakili anaitwa nani. Mfano mteja aliyekuja anaitwa labda Juma Dennis na Juma wengi sana hapa, labda kuna Juma huyo hapa. Kama kwako hamna, basi unaweza ukabonyeza hiki hapa, kidole cha add, ukaweka wewe ni individual, ukaweka jina lake hapa, ukaweka middle name, last name na namba ya simu. Kama zipo alternative utaweza ukamweka. Kutoka hapo na msave, ila mimi nishamweka. Kwa hiyo ni huyu hapa. Labda wewe ukaja kununua iPhone kwa mkopo, nabonyeza iPhone moja milioni 5 na laki moja, nabonyeza credit sale ili nijue Juma Dennis ndo mtu ambaye kanunua kwa mkopo. Na pia kama una barcode yako usisahau kubonyeza hapa. Ukisha click hapa scan, ukiscan namba inakuja, namba ikija products zinashuka hapa chini, then una cash. Kama una product zako mbili tatu, una click hapa, una scan product ya kwanza inashuka, una scan product ya pili unashuka. Cha msingi hiki kibox kiwe kimewaka, na unaweza ukaingiza product zako zote, itakupa jumla, then utacash. Simple kama hivyo. Kwa hiyo hata nikija kwenda nyuma, go back, na kuwa napewa listi ya mauzo yote. Juma huyo hapa. Na hata tukienda kwenye dashboard yetu inaniambia total sale. Leo nimefanya mauzo ya shilingi milioni 15 na net ni shilingi 10,000, tukitoa na ile invoice due, kwa sababu hii ni hela ambayo tujaipokea, tumemuuzia mtu kwa mkopo kwa milioni 5 laki moja. Kwa hiyo imechukua hii ikatoa hii, kwa hiyo jumla kihalisia tuna faida kama shilingi milioni 10,239,390. Baadhi ya vitu unaweza kuipata kwenye dashboard kama expenses ambazo pia itatoa hapa ili upate net profit, faida halisi. Na hivyo ndio mfumo unaofanya kazi vizuri sana. Unafanya mahesabu, unafanya mauzo, hauna haja ya kuandika kwenye madaftari na unapata ripoti yako vizuri sana. Karibu sana.